Yaani ajabu sana leo. Sijui kimekuleta nini hasa nyumbani kwetu. Haya, una kipi kipya?
Pina, mimi sina chingine chochote cha kufuata zaidi ya kwako wewe. Na kwa nini hutaki kurudisha moyo wako nyuma?
Mayuki, mimi nishakwambia kwa maisha yako wewe bado sana. Yaani wewe majukumu huyawezi. Ni bora tu niache niishi mwenyewe kivyangu vyangu, niishi kwa uhuru kuliko kuishi maisha ya kubanwa banwa. Ndugu yangu, maisha yenyewe mafupi haya. Niache tu nile ujana.
Lakini Pina, mimi niko tayari kukuoa uwe mke wangu halali kabisa.
Kwa maisha gani hasa uliokuwa nayo wewe? Hasa mpaka unioe niweke ndani. Sikiliza. Sasa naomba unisikilize kwa umakini ninachokiongea. Usitaki kunifuatafuata. Sawa? Na kuanzia leo acha mazoea ya kunifuatafuata. Tafadhali naomba uniache.
Oa Nibla. Nibla.
Ah, Kange.
Inakuwaje?
Fresh tu mzee, vipi?
Mpangilie.
Fresh da. Nimechoka kinyama. Nahitaji kupumzika kidogo ndugu yangu.
Sema nini mwanangu? Mimi dai nipo na Juli mwanangu. Sema mambo ya kiutu uzima haya. Kwa hiyo ikiwezekana nipate kama dakika 30 hivi. Nimalize mambo yangu alafu na kushtoje kusikilizia ndani.
Poa mwanangu. Mimi niko pale nakusikilizia. Shemu akitoka nini? Ningie nitulie. Si unajua mwanangu nimechoka kinyama yani.
Hamna noma, muki lakini si ndio?
Wala mwanangu. Baridi mwanangu, baridi fresh.
Chenyewe tunajua.
Ehe, vipi Mayuki anasemaje?
Hana hata jipya, maneno yote ni yale yale, mara turudiane, nitakuoa. Mimi siwezi.
Kwa hiyo sasa umeamuaje au umemjibuje?
Dada, yani mimi kitendo cha kurudi kwa Mayuki sasa hivi hakitowezekana. Maisha yake yenyewe ndio yale, mimi bado msichana tena sana. Afu kiangalia maisha yake ni magumu. Kwa hiyo mimi nadhani niliteleza, ilikuwa mistake, niliishi naye kwa bahati mbaya.
Lakini mdogo wangu, kumbuka umri ni kama namba ambazo hazigandi na kila mwaka zinaongezeka. Angalia usije ukashtuka kipindi jua lishazama ukakosa pa kushika.
Hiyo ni misemo tu dadangu. Lakini mimi mbona ni mzuri, beautiful, bado ninadai. Na ni msichana mdogo sana. Mimi nadhani atakuja mwanaume mwenye maisha yake, atakuja kunioa. Ila sio Mayuki. Acha mimi ujana.
Unajidanganya sana Pina.
Hivi mbona unaonekana una mawazo sana? Au unamwaza yule mwanamke wako? Maana nyinyi wanaume hata hamuelewekani.
Inawezekana pia nikawa namwaza yeye. Kuna tatizo nikimwaza yeye? Kwani na yeye si mwanamke tu kama wewe au wanawake wengine?
Mume wangu, wewe kula kunijibu mimi hivi? Eh? Kwani nimekukosea nini?
Mbona mna matatizo nyinyi wanawake? Kwani nani ambaye ameanza kumtaja yeye? Si wewe ndio umeanza kumtaja yeye? Yaani nyinyi mkimwona mtu kakaa katulia, basi nyinyi mnafikiria tu mtu anafikiria mawazo ambayo wewe unafikiria.
Basi nisamee mume wangu, nimekuelewa. Sitarudia tena.
Rudia tu.
Mambo sheni.
Poa, naona umeadimika sana.
Amna, nipo ndo kama hivi tunaonana.
Basi poa, haina shida. Sasa mzee Nibla.
Ah, fresh. Kwanza vipi? Hauna mzigo wowote tuingize mtaani?
Ah, mzigo sina. Ila tu plani yangu nilikuwa nataka kwanza nitulie, halafu nikiamka ndo nikaforce mazingira. Na imani kila kitu kitaeleweka.
Ah, basi poa. Ngoja mimi nimtoshe miji yako alafu tutakuja tuongee.
Poa, haina noma. Ah, okay poa. Nibla.
Sweetheart.
Vipi mchumba, mbona siku hizi umekuwa adimu kuja geto?
Hapana, sio hivyo Sailata. Si unajua nilikuwa bize bize tu. Ila nilifikiria ndani ya siku mbili hizi hizi nije. Maana mimi mwenyewe binafsi nimekumisi. Si unajua cha mtu chake tena.
Sema fresh, mimi nikajua umepata mwingine, labda uelewi.
Hawapi. Haiwezi kutokea kitu kama hiko.
So unakuja lini geto sasa?
Leo basi nitakuja na nadhani nitalala mpaka asubuhi.
Fresh basi. Sema uwai, zingatia kunichukulia energy na karanga.
Sawa baby.
Unajua nini kaka? Kuna misemo ya wahenga wanaosema tembea uone. Unajua kuna wanawake wamebarikiwa mapenzi. Yaani wanajua mapenzi yani mpaka kiasi kwamba unaweza kusema da, huyu ni jini au ni binadamu.
Kwa nini nasema hivyo kaka? Vipi? Uli amejiongeza kupatia mambo mapya nini? Maana sijawahi kukusikia hata siku moja kumsifia mwanangu.
Uli ya wapi kaka? Wewe mwenyewe mshamba tu ajui lolote wala nini. Sikia. Kuna binti moja anaitwa Pina. Yaani alikuja geto kama dharura tu. Afu akaamua kunipa asante yake kwangu. Mwanangu, yaani nilifurugwa. Yaani alinipa dozi kiasi kwamba mpaka nikasema da, huyu demu hatari.
Ah kaka, unanivuruga sana ujue. Haya ndio mambo yangu mimi. Ila sijakuelewa hapo. Unasema alikuja kwako ghafla na amekupatia mambo kama asante yake kwako au kivipi yani? Maana sijakupata.
Mimi mwenyewe sielewi wala nini. Yaani niko geto hivi nimetulia na fuafua na muona mtu huyo mbio anakimbia afu ghafla kaja kudondokea maeneo yangu. Mimi kwa huruma nikaona bora nimhifadhi maana siwezi jua nini ambacho amekutana nacho. Nakaa kidogo naona demu mwingine naye kaingia. Yule demu anakuja ananiuliza, "Oya, kuna mtu kapita hapo umemwona?" Nikasema mimi sijamuona. Yaani ile nikaamua kumtetea yule demu. Yule demu alivyo katika kuulizana ulizana wakati ameondoka, nikabidi mimi niingie ndani nikamsanue yule demu. Demu akanishukuru sana, afu akaniambia mimi na surprise yako. Oh, mwanangu alinidondoshea vitu.
Ukisikia zali la mental ndio hilo hapo. Ila vipi? Unajua nakaa wapi?
Swala la kukaa najua wapi? Hilo sifahamu. Ila ile sura sio ngeni kwangu. Ni mtu ambaye anaonekana sana mtaani. Ila tu hiyo nyumba ambayo anaishi yeye, kiukweli sifahamu.
Sikia nikupangilie mwanangu. Ikiwezekana fanya umtafute. Na ukimpata rudia game mzee. Mishenyento kwa sana usije ukaremba. Mimi nakupangilia. Yaani hiyo sekta kama ningepata mimi au ile uzali kama ningelipata mimi. Nafikiri unanifahamu vizuri. Sina muda wa kuremba. Nanyoosha rula.
Sio, unanielewa mzee? Wanaitaga Nibla, Nibla. Mzee wa mishenyento.
Kaka wewe unauliza embe kibada. Yaani mimi naachaje piskali kama ile afu fundi? Yaani fundi kama yule. Oya, mimi niko tayari niachane na uli ya mwanangu. Yaani pale mimi nimevurugwa. Nitafanya hivyo mwanangu, siwezi kuacha hivi kirahisi rahisi.
Pina, kwanza naomba unisamehe sana kwa kilichotokea siku ile. Haikuwa dhamira yangu.
Usijali, ila mbwela wewe una hatari sana. Nimekuuliza kabisa. Unanipeleka kwako. Mkeo hata tukuta ukasema oh, mke wangu si kaondoka kasafiri sijui alirudi. Ona sasa kilichotokea.
Ni kweli, unajua kuna vitu vingine vinakuwa vinatokea tu kama ajali. Ajali mara nyingi huwaga haina kinga. Kwa hiyo nisamehe tu kwa hicho ambacho kimetokea. Unajua mimi nilijua kama hatorudi siku ile. Ile imekuwa bahati mbaya amerudi. Na ndio imetokea ile. Lakini naomba unisamehe sana.
Usijali. Haya, unajipia gani babangu?
Mimi bwana kipya sina. Ila tu nilikuwa nimetamani sana kukuona, kuzungumza na wewe. Ndio kitu ambacho nilikuwa nimemisi sana kwako. Lakini tukiacha na hayo yote, Pina, mimi nina ombi kwako.
Ombi gani hilo tena?
Nahitaji kukuoa. Nahitaji uwe mke wangu wa pili. Kwa sababu haya maisha ya kukaa na kujificha ficha haya kiukweli yanachosha sana. Kama itawezekana nikuoe ili uwe mke wa pili, ili tuache haya masuala ya kujificha ficha na kujibaiba. Uwe mke wangu halali kabisa. Kila mmoja awe anajua, ndugu, jamaa, marafiki, hata mke wangu awe anajua kuwa na mke mwenzake.
Usijali, mimi naamini kwenye jambo la heri Mwenyezi Mungu pia anatia heri yake. Kwa hiyo hakutakuwa kuna ugumu wowote, ni kunivumilia tu.
Asante, nashukuru kusikia hivyo. Wewe ni mwanamke mwelevu sana, tena ni mwelewa. Naamini kwa pointi hiyo utakaa na kufikiria vyema. Baadaye utanipa jibu zuri.
Basi sawa, mimi naenda.
Bye.
Bye.
Niambie shemeji yangu, nimeitikia wito wako.
Nashukuru sana kwa hekima yako na usikivu wako.
Sawa, hakuna shida na kusikiliza.
Nimekuita hapa kwa ajili ya kuongea kuhusu mdogo wako Pina. Pina bado namuhitaji sana, ila amekuwa mgumu. Kila mbinu ninayoitumia kumshawishi, ila imekuwa ngumu sana kurudi.
Pole sana Mayuki. Kwa hiyo ulitaka nikusaidiaje labda?
Msaada ninaohitaji kwako, hebu jaribu kuongea naye. Mwambie bado Mayuki namuhitaji sana.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo, ila majibu yote utapata kutoka kwangu.
We dada, simama. Simama. Haina haja kukimbia we dada. Simama tuzungumze. Nina maswali mawili kutoka kwako. Hivi una ujasiri gani kutembea na mume wangu? Swali la pili, una ujasiri gani kuingia chumbani kwangu?
Hapo sina hata swali la kukujibu. Hayo maswali kamuulize mumeo, alafu usiniharibie mudi.
Oh, kumbe we dada jeuri. Basi nakupa onyo. Ukiendelea kutembea na mume wangu, basi kitakukuta kitu kibaya.
Yaani laiti ungejua hata usingejisumbua mwaya. Maana bwana wako mwenye kajipendekeza.